Wanaweza kuwa na akili ya kuliko hata mimi kama mjumbe. Angalia wamama ya Vihiga hawa wanajua Prime Minister wa Kenya ni Musalia Mudavadi. Ukiuliza Godfrey Osotsi anakuambia ni Raila Amolo Odinga. Hiyo akili hata yeye ni senator hana hiyo akili. Sio namna hiyo. Kwa hiyo hata kama wewe uko mpumbavu kiasi gani, hawa walikuwa nyuma ya Raila Odinga wakifikiria kwamba wataunda serikali, lakini hawakuunda serikali, wakashindwa. Alafu baada ya kushindwa sasa, badala ya kuje akuwe nyuma ya Musalia Mudavadi, bado anahangaika, anaota, anafikiria ati Raila atakuja kuwa rais wa hii nchi ya Kenya. Atakuwa rais ya nani? Ndio mimi nawaambia sisi viongozi wote mpaka tukuje pamoja, tukue nyuma ya Musalia, tukue nyuma ya Baba ya Roma, alafu tuende mbele. Huyu rafiki yangu ambaye nimemheshimu sana siku ya leo, huyu gavana wa yenyu hapa, huyu Ottichilo, huyu Ottichilo nimefanya uchunguzi, ako nyuma ya serikali ya Kenya Kwanza kwa mambo ya maendeleo na watu ya Afrika. Lakini kidogo tu ile ambayo Ottichilo huyu na watu wake walinikosea, unajua kwa ile serikali ya saa hii mimi nilifaa nikuwe waziri wa interior ndio nitafute askari ya kukamata Raila Odinga kama analeta fujo. Sasa vile tulishinda hawa kina Ottichilo hawa kwa ODM, mimi nilikuwa nimengojea waanze fujo ndio nikuwe waziri ya kuwakamata, wakao kufanya fujo, kazi yangu ikaisha ikaharibikia hapo. Nimesikia juzi wanasema wataitisha maandamano, maandamano, nikapigia simu Prime Minister, nikapima suti ya kwenda swearing in kama waziri, hawakufanya maandamano tena, kazi ikapotea kabisa. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki sana.